Kazi ya wanaume ambayo inawaqualify kuitwa womanizer. Mapasta nao wanatumia jina la Mungu kwa kulaa ama kudanganya wanawake kuwa wanawaombea. At the end of the day unapata kuwa amepiga kitu kuni mpaka imetoa moshi. Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Usimind the noise on the background na the background view because niko kwa public place ambapo niko katika biashara at the same time. Yes, tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi mahali popote pale, bora kitu inaingia, inapigwa utamu, watu wanamwaga, wanasikia utamu. Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika chaneli hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Wanaume na kazi zao ambazo zinawafanya kuitwa womanizers. Wanaume, ninajua hii kidogo itawachoma, lakini hapo ndio mahali ukweli ulipo. Number one, boda boda drivers ama ni boda boda riders. Hawa nao ndio wale ambao wanadinya mabibi na wanafunzi wa shule tena sana. Number two, matatu, PSV, long distance drivers, excavators. Excavators akiwa amepelekwa sehemu tofauti lazima atakuwa na mwanamke hapo, akipelekwa kwingine atakuwa na mwanamke hapo. Long distance drivers including trailers, buses. Hao wanakuwa na different stages, yaani wanalala kwa lodging tofauti tofauti. Ni wachache sana ambao utapata hawana wanawake, lakini most of them wako na wanawake tofauti kwa kila stage. Number three ni pastors. Pastors wanatumia jina la Mungu kudanganya wanawake na kuwadinya. Yes, wanapiga kuni wanawake wakiwadanganya kuwa wanawaombea. Najua mmewitness vitu kama hizi, anatoa suruali, anakugusa nunu, anakugusa makalio, mnajifungia kwa room watu wawili ati anakuombea. Number four ni teachers. Walimu ndio wengine ambao wana take advantage kwa yule mwanafunzi ambaye ni muoga, number one. Number two, kwa yule mwanafunzi ambaye hayuko fiti kwa grades, so inakuwa ni kama barter trade, nipe nunu nikupatie good grades. Hii sana sana inafanyika kwa secondary, university and colleges. Number six, doctors ni wengine ambao wanacheza na nunuu za wanawake tena sana, wanakutana na makalio tofauti tofauti, anaona nyonyo physically, anaona nunu physically, anaona makalio physically. Hii inampatia nini temptations za kutaka kukulamba, na unajua wewe kama mgonjwa katika ile haraka, katika ile hali ya kuguswa, kupigwa sindani, unakuja huna pesa, unataka kushughulikia, utamlipa baadaye, anakuambia usijali, hii tutamalizana, na from there una fall in love, una fall in love na mgonjwa anakupiga kuni ama ni muuguzi. Number seven ni nurses. Nurses pia wana fall under that category ya madoctors, sababu nurses ndio wale wauguzi ambao wanaangalia wagonjwa baada ya madaktari kuwashughulikia. Alafu number 8 ni content creators, especially the upcoming content creators. Hawa nao kwa vile ya ile mioto, kwa vile ya ile tamaa, wamekuwa in public figure. Alafu unajua mademu nao ni wale wale tu wanataka ku experience new things. Hey, huyu msee ako fiti, huyu msee ni mnoma, huyu msee anakaa mtamu. Sasa wewe wanakuja kwa inbox, wanakuja kubembeleza wewe, bro, mazee uko fiti, mazee uko poa, wanakuingiza box, unafikiria wako serious, kumbe ni kukucheza, kukutumia.
Lakini pia ukiwa pro utawakula kukula na uwachezee vile wanakuchezea. Number 9, waiter. Mwanamke anakuja hana pesa, ama unamuona akiwa smart, anakuambia keep change. Wewe siku ingine unamwambia ah, wacha nitakulipia. Hapo hapo mnaanza kulambana. Mnapiga kitu kuni mpaka inatoa moshi. Number 10, bouncers. Wana bounce sana na wanawake pale kwa gate na hapo kwa hoteli. In case ukose kulipa chakula unaambiwa kinaumana, lakini bouncers wengine wanachukulia advantage just because you are unable to pay, now you will pay na nunu. Number 11 ni gym instructors. Ay, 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 ay. Gym instructors. Ay, kuna wakati mwingine unaona gym instructor anashika mwanamke, anapanua miguu, analala hapo katikati, ati anamfinyilia, anafanya nini, anamgusagusa. By the time hao watu wanamaliza hiyo gymming instructing, hao watu wote wamewaka moto, wanatoka hapo wakienda bafu kupigana kuni, wakimalizia huko na kuoga, ama wanapigana date. I can tell you for free, hakuna venye utakuwa gym instructor na hizo design zenye mnafanyianga wanawake seriously. Ah, hapana. Alafu namba 12 ni massage. Ah, hao watu wa massage. Ai, hawa massage nayo ndio tamu zaidi. Unapiga mtoto massage, unaona makalio yake, unagusagusa ile nunu, unagusa nyonyo. Eh, hapo hapo lazima utapiga kitu. Alafu namba 13, wale wanaume wanakatanga mboga, akatia mwanamke mboga wakipiga story. Ah, most of them wanakulanga hawa mama. Ah, mimi sitakudanganya hapo, sitaki kuongea sana. Number 14, forest guiders. Forest guiders ni wale wanaume ambao huwa ukiwapata pale kwa umeenda kutembea kwa tour ya msitu kuona wanyama, unapata kuna ule mwenye anataka akuongoze, akuoneshe msitu. Wanaweza chukulia ile advantage akupeleke mahali penye wewe hauelewi, anakuambia hapa kuna kuanga na simba, alafu anakuambia mimi mazee usiponifanyia hivi, mimi nitakuacha tu hapa. Sasa unajua utashikwa na ile uoga, alafu anakupiga miti. Sasa utaenda kuambia nani alikupiga miti? Yeah. Number 14, swimming trainers. Sijui kama mmeshaiona beach boys. Wale ma beach boys unaenda pale wanakuonesha vile una swim, wanaingia na wewe huko ndani, wanaingia huko ndani, wanaingia huko ndani, alafu wanakutishia kukuacha huko usipofanya vile wanataka. Unapata kuni imeingia hivyo hivyo, umepigwa kuni ndani ya maji. Hao watu wanadinyananga huko ndani ya maji mbaya sana, mpaka pale kwa nini, mpaka pale kwa swimming pool. Hata kule kwa swimming pool huwa wanapigana kuni mbaya sana. Videos mingi sana mmeona people pretending to dance kwa maji, pretending to enjoy, pretending to guide others, holding them, lakini if you ukiangalia vizuri pale ni miti wanapigana. 17, musicians. Musicians ndio wengine ambao wana take advantage ya, especially wale mnaitanga maskitas ama ndio watu gani wale wenye huwa wanakuwa madancers, wanawadansia wale wanaume, wale musicians. Musicians wenyewe wanaona huu dem ako fiti, wakishamaliza kudance pale anampiga date. Mmeshakutana na cases kama hizo? Huyu jamaa aliniambia nimdansie, akaniita kwa room, akanipiga miti, akaniambia atanilipa hivyo hivyo. Hiyo tunasema wale ambao wamejitokeza na wale ambao hawajajitokeza wakajisema wako wengi. So musicians pia wanalamba au wanawake tena sana, hata kama ni si wale wa kudansi na wao, hata wale wa kando kando ambao huwa wanawaadmire, wana show, wanatupa ile advances, mademu wenyewe ndio wao wanajirusha tu.
Na unajua ukijirusha, kama ni mimi napita na wewe, mwingine akijirusha, kama ni mimi napita na wewe, but that one makes you to be qualified to be a womanizer. Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi, kwani iko nini? Situonane kwa the next video. Kindly make sure umefinya hiyo subscribe na umefinya hiyo support. I really do appreciate support through that M-Pesa number and God will bless you.